Nataka nitarajie visivyotarajiwa.
Amina.
Kama ni uponyaji leo ni wa kwako. Nasema kama ni uponyaji leo ni wa kwako. Kama ni mtaji pokea kwa jina la Yesu. Kama ni ada ya kusomesha watoto wako pokea kwa jina la Yesu. Kama Mungu amekuahidi ni kweli, nasema leo kweli nimefika mahali mimi Anita sio mwingine, nimefika mahali nimeshaamini, sio hata Biblia kuniambia, kwa mimi mwenyewe, kama Mungu akiahidi anafanya.
Amina.
Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanataka, haijalishi mazingira yakoje, haijalishi uko kwenye hatua gani, haijalishi umeshindwa mara ngapi, haijalishi miaka imeendaje, lakini kama ni Mungu amesema, hilo neno litakuwa kwako kwa jina la Yesu. Hiyo ahadi itatimia kwa jina la Yesu. Ninasema hiyo ahadi itatimia kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyesema utaolewa ni mwaminifu. Aliyesema utaoa ni mwaminifu. Aliyesema utapona ni mwaminifu. Aliyesema utakuwa na furaha ni mwaminifu. Aliyesema utajenga nyumba yako nzuri ukae ndani yake ni mwaminifu. Hajawahi kudanganya, hajawahi kusema uongo, wala hajui uongo. Nataka jioni ya mchana wa leo, wewe ambaye unaamini hivyo, piga kelele kabisa ya juu kwamba tunaye Mungu mwaminifu, ahadi zake ni aminifu na atatenda leo. Aliyeahidi jengo lile litaisha ni mwaminifu. Tutahamia kule kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Ahadi zote, tumalize kusoma mstari hapo. Simama kwa miguu yako pa ulipo, usikate. Simama kwa miguu yako pa ulipo. Nisome hiyo, nimalizie kwa kusoma. Hey! Leo nina na upako wa kufufua wafu.
Amina.
Sasa na upako wa kufufua wafu. Sasa.